Hatutakuwa na uwezo wa kufanya kazi kama afya zetu zitakuwa zina mgogoro. Hatutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha mali kama afya zetu zitakuwa na mgogoro. Eneo hili nalo limepewa kipaumbele na benki ya NMB. Tumeendelea kuhakikisha tunatoa vifaa tiba kama ambavyo tumetoa leo, tunatoa na vifaa mbalimbali ili tuweze kuzalisha mali. Eneo la tatu ni kwenye majanga, maana majanga hayana mwenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, yako maeneo mbalimbali tunapatwa na majanga katika nchi yetu. Benki ya NMB imekuwa ikiendelea kutoa darasa kwa taasisi mbalimbali kwamba tunapopata majanga tujisogeze, tuweze kuhakikisha tunajitolea, kwa sababu majanga hayana mwenyewe. Eneo la nne ambalo ni muhimu sana ni kutoa elimu ya utunzaji wa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka hata Mheshimiwa Rais katika hotuba zake mbalimbali amekuwa akitukumbusha tuhakikishe tunazalisha mali, tunatengeneza kipato, lakini kipato tunachokipata tukitunze. Sasa sisi kama sekta ya benki tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha tunatoa elimu ya utunzaji wa fedha kwa watoto wetu, kwa sababu wao wakijifunza, kesho na kesho kutwa watakuwa ni sehemu ya kuweza kuhakikisha pato hilo linazalisha zaidi na zaidi na kuweza kuchagiza maendeleo ya nchi yetu.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa management nzima ya NMB kwa msaada wenu wa hali na mali kwa kikosi cha 826 KJ Mpwapwa kwa kutoa vifaa mbalimbali vya hospitali ambavyo mmevikabidhi hivi sasa, na hivyo kushiriki katika kusaidia jamii, yani corporate, askari na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, bali pia kwa wananchi wa maeneo jirani wanaotuzunguka. Kuwaonyesha kwa dhati kuwa jukumu la malezi ya vijana wa Tanzania ni la wananchi na taasisi zote kwa ujumla. Mchango wenu ni mfano mwema wa kuigwa, na tunasihi wale wote wenye mapenzi mema na nchi yetu, mahiri wa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwa na taifa lenye vijana wazalendo, waadilifu na walio tayari kutumikia na kulitetea taifa letu na kuwa chachu katika maendeleo ya viwanda. Na Mungu awabariki katika shughuli zenu za ujenzi wa taifa.